Mambo yanaeleweka ukisema, na mingine inakuwa
There are things that are understandable if you talk about.
ni kuharibu,
And some other things are killing and destroying.
inakuwa ni ususu wa kusema sema tu.
It's gossiping and just talking.
Tuwe na upendo.
Let us have love.
Mkristo ni kuwa na upendo, ni kujali ndugu.
A Christian needs to have love. Is to care for your brother.
Mzuri, tunataka kusikiliza mwalimu wetu.
We have reached another good time. We are about to hear our teaching from our teacher.
Tusimame basi tumkaribishe na makofi.
Let's please stand up and welcome him with claps.
Mama, mkaribishe mwalimu wetu wa leo
Let's stand up and welcome our teachers.
na Mungu ambariki.
Neno wachungaji wamenipa kwa leo,
Amen.
And I thank the pastors for this small opportunity that they gave me.
ila bado sijaongea mengi kuhusu haya.
I have not spoken a lot concerning this.
Ningeendelea kuwasihi wazazi
I would like to beg the parents,
wanapokuwa na watoto hao watakaobatiziwa, muendelee kuwasaidia kwa masomo.
when you're with those children who will get baptized, continue to help them with lessons.
Na tulisoma katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi 16.
We studied from the book of Mark 16, verse 15 through 16.
Tukaendelea tukasoma Mathayo 18 mstari wa 19 hadi 20,
We also learned from the book of Matthew 18, 19 through 20.
na tukaendelea kusoma Mathayo 3
We also read from Matthew 3,
mstari wa 11 hadi 17.
verse 11 through 17.
Na tukishia hapo tulisoma katika kitabu cha Marko tena 1 kuanza na 9 hadi 11.
We also read from the book of Mark again, chapter 1, from verse 9 through 11.
Tukasoma Luka 3 mstari wa 21 hadi 22.
We read from Luke 21 through 22.
Tukasoma Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi 6, na tuliendelea.
We read Ephesians 6, verse 1 through 6. We also read,
Na leo tutajifunza kuhusu Luka.
today we'll learn from Luke.
Tuseme tumeshasoma 3:16, Wakorintho 10 mstari wa 2
It's 1 Corinthians 10, verse 2.
na Mathayo 28
Also Matthew 28,
mstari wa 19 hadi 20,
verse 19 through 20.
Warumi 6 mstari wa 3 hadi 4.
Romans chapter 6, verse 3 through 4.
Najua ni kama hayo tumeshajifunza
That's what we learned about.
na kwa sasa hivi tunataka tuongelee kuhusu neno la Mungu.
And now, we're going to talk about the Word of God.
Najua tumeshasikia mambo mengi, na mbele bado sijaanza, nataka nijue katika kanisa hili
I know that we've heard a lot of things. Before I begin, I want to know in the church,
waliobatiziwa ni wangapi hapa?
how many people have been baptized?
Tupandishe mikono.
Please raise your hands.
Naona tuko wengi.
It's a lot of us.
Sisi ndio Wakristo wa kanisa hili,
We are the members of this church.
na tutaongelea kidogo kuhusu mwenendo wa Mkristo
We'll talk regarding the works of a Christian.
ama kazi ya Mkristo. Na tumesikia neno kupitia nyimbo,
We heard words from the songs.
neno kupitia nyimbo tulizoziimba leo.
We heard words from the songs that were heard today.
Wimbo moja umesema kwamba wanaokuwa na furaha
One of the songs said that those who are happy,
anataongea Kirundi, hahigwa bafise amaso abona.
ni waheri wale ambao wanao macho ya kuona.
Wale wanaokuwa na macho ya kuona ndio waheri.
Blessed are those who have eyes to see.
Mkristo anayekuwa na macho ya kuona ndio muheri.
A Christian that has eyes to see is blessed.
Inabidi tutafute ili tupate macho ya kuona.
We should seek to have spiritual eyes so we can see.
Na wimbo mwingine wa wokovu tulioisikia
Another song from the hymns book we heard.
iliongea kwamba Mungu alituweka kuwa watume wake.
He's made us to be his servants.
Sisi wote tu watume wa Yesu.
We are all servants of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sio wanani walimu ama wapasteri wako hapa.
It's not just the pastors or the teachers here.
Sisi sote ni mitume kwa yule aliyebatiziwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu.
We are all the servant. For all of those who are baptized by water and the Spirit are all children of God.
Na tumesikia kwamba tutabatiziwa hata kwa moto,
We heard that we'll also be baptized by fire.
na yeye Yesu ndo atatubatiza kwa moto.
Jesus is the one who baptized us with fire.
Kwa hiyo sisi wote ni mitume wa Mungu, na tunaendelea kusikia nyimbo inasema kwamba
Servants of God. We also heard a song that said,
Yesu alituweka pamoja
Jesus placed us together.
alipokufa msalabani, alituweka pamoja kuwa kitu kimoja katika kazi yake na kwa mambo yake yote, akatuweka pamoja.
When he died on the cross, he placed us together. He made us to be one through his works and everything that he did. He made us to be one.
Ila sisi watu kama watu wa dunia wanapenda watu wajitenge,
But as humans, worldly people, they want people to separate.
ila neno la Mungu linatuambia
But the word of God tells us that we should be one.
tuwe pamoja, tuwe pamoja kwa kazi ya Mungu.
We should be one in God's work.
Na kuwa pamoja ni kufanya nini?
And what is being one?
Ni kupatana,
It's having the same understanding.
kumwona huyu ni ndugu,
To see this person as your brethren.
kumwelewa kwa mambo yanayoyafanya na kuwa karibu yake na kumshauri kwa mambo yote anayoyafanya sio sahihi.
To understand that person, what they're doing. And being close to them and advising them in the things that they do that are wrong.
Akienda pembeni ni wandugu, unamuweka, unamrudisha.
When they slip a little bit, you bring them back.
Hiyo ndio kazi tuliyoambiwa tufanye kama Wakristo, sio wachungaji peke yao, ni kwa yule aliyepokea Roho Mtakatifu, aliyebatizwa kwa maji mengi.
That is the job that we were told to do as Christians. It's not up to pastors only. It's to everyone who received the Holy Spirit. All of those who were baptized by water.
Tunasikia Yohana alipobatiza
We hear that when John baptized
watu wote waliotoka pande zote, aliwabatiza.
people from different places, he baptized them.
Alipomaliza kuwabatiza, Yesu akatokezea akasema kwamba kuna mtu mwenye anakuja
After baptizing them, Jesus appeared. John said that there's a person coming.
na asistahili hata kugusa kamba za viatu yake.
He said, I'm not worthy to touch his shoes.
Ila alimjibu, alimwambia Yohana akamuuliza Yesu, na wewe unakuja nikubatize?
But Jesus said to him, John asked Jesus, are you also coming so that I can baptize you?
Mimi sistahili kukubatiza, ila wewe ndio unastahili kunibatiza.
I am not deserving of baptizing you. You're the one who should be baptizing me.
Akamwambia, acha yafanyike, yafanye jinsi maandiko yanavyosema.
Jesus said, let it be done. Just do it like how scripture says.
Akamubatiza.
And then John baptized Jesus.
Alipomubatiza, ila nikirudi kidogo, alimwambia watu Yohana, huyu anayekuja mimi nabatiza kwa maji, ila huyu anayokuja anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto, na kwa moto.
After baptizing him, if I go back a little bit, John said to the people, the one that's coming, I'm baptizing you with water. But the one that's coming, he baptized you by the Spirit and fire.
Kwa hiyo tukishabatiziwa tunakuwa viumbe vipya.
Therefore, after we're baptized, we become new creations.
Sijua kama mnajua kwamba mtu akibatiziwa, akizamishwa maji, anakufa na Yesu, na wakimuinua anafufuka na Yesu.
I don't know if you know that after a person is baptized, when they're being put into water, it means they're dying with Christ. And when they come back up, it means they're resurrecting with Christ.
Inamaanisha hata dhambi zote alizo nazo zimesamehewa, anakuwa ni kiumbe kipya.
That means that all of your sins, the sins that you had, were forgiven. You're now a new creation.
Kwa hiyo tunapobatiziwa inamaanisha tuko watumishi wa Mungu, tuko watumishi wa Mungu kweli kweli.
Therefore, when we're baptized, it means that we are now servants of God. We are servants of God truly.
Kwa hiyo siwezi nikawachosha sana, nilitaka nigusie kidogo kuhusu mambo ya ubatizo, ila sio kwenye naenda huko, ila nataka tuongelee kidogo kuhusu mitume.
I cannot tire. I wanted to speak on baptism, but that's not what I'm preaching about. I want us to talk about the apostles.
Tumeambiliwa kama mtume, Mungu alituweka kuwa mitume yake
We're told that God made us to be his servants
kwa sababu tumeshapata Roho Mtakatifu.
because we now have the Holy Spirit.
Na tunapopata Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu, unapofanya dhambi, unapomkosea Mungu, umeharibu Roho Mtakatifu,
When we receive the Holy Spirit in our lives, when you sin, when you wrong God, you are defiling the spirit that lives in you.
umemharibu Roho Mtakatifu uliopewa na Mungu.
You're defiling the spirit that you were given by God.
Ila kwa sasa hivi acha tusome kidogo.
Let us read for a little bit.
Msomaji wetu leo akuja.
Our reader did not come today.
Najua leo sitawakawiza,
I won't take too long.
nitachukua muda kidogo tu, ila nawasihi sana mnisikilize kwa makini.
I will only take a few minutes. But I will urge you to listen to me carefully.
Matendo ya Mitume 5
The book of Acts, chapter 5,
mstari wa 42.
Verse 42.
Ni mstari mmoja tu.
It's just one verse.
Wakaendelea kila siku kufundisha na kuhubiri habari njema ya Kristo hekaluni na nyumbani kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Day after day, in the temple courts and from house to house, they never stopped teaching and proclaiming the good news that Jesus is the Messiah.
Hicho kipindi
In this time, the disciples
mitume wa Yesu waliteseka sana, walifanya kazi ngumu sana, wakitembea kuhubiri neno la Mungu kama vile tunavyowaambia Wakristo, na kufanya kazi ya Mungu kupitia mashauri,
of Christ suffered a lot. They did hard work, going around preaching the good news. Like how we're telling Christians, we do the work of God through advising,
kupitia mahubiri.
by teaching you the word.
Ndivyo mitume wa Mungu walivyoifanya.
That's what the apostles did.
Kwa kichwa cha habari inasema kama mitume waliteswa.
The title of this scripture says that the apostles suffered.
Kwa kweli waliteswa. Sisi kama Wakristo waliopokea Roho wa Mungu ni lazima tuteswe, ni lazima tupitiwe na majaribu, ni lazima tunapobatiziwa tunakuwa kiumbe kipya, na tunapokuwa kiumbe kipya tunaigeuka mitume wa Mungu, na hapo hapo shetani hawezi akafurahia kwa kuwa umetakasika, kwa kuwa umemgeukia Mungu.
Us as Christians who received the Holy Spirit, we will suffer. We will pass through hardships. It is a must that after we're baptized, as we become new creations, we become apostles of God. And then Satan will not be happy with that because you're holy, because you've turned to God.
Kwa hiyo hapo tutateseka kutokana na majaribu ya shetani, majaribu ya shetani kupitia watu tunaowaona, kupitia wandugu zetu, kupitia familia zetu.
Therefore, you will suffer depending on the temptations of Satan, Satan's temptation, through people that we see, from our brethren, from our family members.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Najua tuna mafamilia sisi tunapokuwa hapa, kuna familia nyingi hawaongea, hawapatani hata kupatana.
I know that we have families. There are some people who don't even get along.
Ni kwa sababu nini?
Why is that?
Ni kwa sababu ya nini?
Why is that the reason?
Shetani anawapiganisha, anawaharibu kiroho, anawaharibu kiroho.
Satan is fighting them. He's ruining them spiritually. He's ruining them spiritually.
Mama moja, baba moja,
Same mother, same father.
inakuwa ni migongano hapo nyumbani.
But they don't get along.
Mke na mume, inakuwa ni migongano hapo.
A husband and a wife. They fight each other.
Yaani ni mambo ya kuhuzunisha.
They're sad things.
Na tusipotambua jinsi wimbo ulivyosema, tuwe na macho ya kuona.
And if we're not careful, or if we don't discern, that like how the song told us, we should have eyes to see.
Usipokuwa na macho ya kuona na kutambua yanayopitia kwenye familia yako ama nyumba yako,
If you don't discern what's going on in your family or your house,
itakuwa hatari kwako, itakuwa hatari kwako.
it will be danger to you. It will be danger to you.
Utaingia kwa mambo yenyewe yatakuharibu sana.
You find yourself in things that will ruin you.
Kwa hiyo ni kuwa angalisho na kuomba Mungu atupe macho ya kuona ili tupate kuona mambo ya dunia yanayotupitia yamo, na hapo ndo tutashinda.
So be careful. And pray that God gives you eyes to see, so that we can see things that are happening in the world. And then we'll become victorious.
Kwa hiyo tuwe tumefanya kazi ya Mungu.
Let us do the work of God.
Mnapofagia kanisani ni kazi ya Mungu.
Cleaning church, that's doing God's work.
Unaposaidia ndugu yako ni kazi ya Mungu.
When you're helping your brethren, that's doing God's work.
Unapomuonya ndugu yako ni kazi ya Mungu.
When you're warning people, that's doing God's work.
Unaendelea kufanya habari njema, habari njema kwa watu.
That's you proclaiming the gospel, the good news to the people.
Hiyo ni kazi ya mitume.
That's the work of the apostles.
Kama wewe mtume, kama sisi viongozi wa kanisa, Mungu atusaidie sana ili tupate kuwa watu wema, na tunapopata na shida hizo kwenye familia zetu, inabidi tuwe macho
You as an apostle, us as leaders of the church. May God help us so that we can be good people. When we have challenges in our families, we need to open our eyes
kwa kuandaa vizuri na kumaliza matatizo hayo.
in preparing and finishing those challenges.
Tusiwe watu wa hasira sana, kwa sababu tukiweka hasira mambo yote yanaharibika.
We should not be quick to anger, because if we put anger first, everything will be ruined.
Na tuendelee kufunza kwa wale wote waliorudi nyuma kama Wakristo, kama watoto wa Mungu.
Let's continue to teach those who backslid as Christians or children of God.
Ndiyo, acha tuendelee kusoma kitabu cha Timotheo wa pili,
We'll also read from 2 Timothy,
barua ya Paulo kwa Timotheo
a letter from Paul to Timothy,
4 mstari wa 5.
chapter 4, verse 5.
Tusome.
Let us read.
Wewe lakini uwe macho katika kila hali, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema. Timiza kikamilifu utumishi wako.
But you keep your head in all situations, endure hardships, do the work of an evangelist, discharge all of the duties of your ministry.
Hiki kitabu cha Timotheo, hiki kitabu cha Timotheo zaidi zaidi kinaongelea katika kuhusu watumishi,
This book of Timothy, it speaks to evangelists.
na ndio maana nimekileta kwa sababu
This is why I brought it, because
sisi wote ni watumishi
we are all servants.
waliobatizwa kwa maji mengi,
All of those who were baptized in a lot of water
wamegeuka kiumbe kipya, wamepata Roho Mtakatifu.
and became new creations, received the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Tufanye kazi kwa akili.
Let us do the work with knowledge.
Acha nirudie tena.
Let me repeat it.
Wewe lakini uwe na macho katika kila hali.
That you keep your head in all situations.
Inabidi tuwe na macho katika hali yoyote.
We should keep our heads up in all situations.
Tuwe macho kwa kuangalia kinachotuletea matatizo katika kuamini kwetu.
We should open our eyes to see what's bringing challenges in our faith.
Tuwe macho jinsi wimbo ulivyosema, tuwe macho, na hayo macho tutayapataje?
Let us open our eyes. Like how the song told us, open your eyes. And how will we receive these eyes?
Ni kuamini.
Through faith. If you don't believe,
Usipoamini kweli, huwezi kupata macho ya kuona.
you won't have eyes to see.
Kama Mungu amekufanyia, amekusaidia tu na kukuonesha, angalia mambo yanayofanyika, yanayotarajia kuja kwako, jinsi wanabii wanavyoyaona, kwa sababu ni watumishi wa Mungu,
If God helped you and showed you what's happening, what's going to happen to you, like how prophets see it, because they're servants of God,
na inatakiwa tuwe angalisho, tuwe na macho ya kuona ili tuone yanayotujia vibaya.
we have to be careful. We need to have eyes to see so that we can see what's coming.
Tuvumilie mateso, tuvumilie mateso.
We should endure all hardships. Endure hardships.
Zaidi zaidi nataka niongelee kuhusu wamama.
Especially I want to speak to the mothers.
Wamama wanahitaji wawe rahisi zaidi,
Mothers need to be a little bit easy.
wawe rahisi zaidi.
They should be a little bit easy.
Hapa ni duniani tuko, hapa tuko duniani.
We are in the world. We are in the world.
Shetani alipotupa hapa duniani, neno lilisemea kwamba ole kwa watu wa dunia,
When Satan is thrown on earth, the word says that angels cried out, saying it is an all to the worldly people.
wa duniani. Kwa Kirundi ndio inasema baragowe alisi,
And Kirundi says it's an all to those who are in the world.
kwa sababu shetani anakuja kuwapiga vibaya.
Because Satan fight against them.
Ila Yesu akaja akatufia msalabani, akatuweka huru, ametupa njia rahisi.
But Jesus came and died for us on the cross. And he set us free. He made an easy way.
Msiseme kwamba tumevamiwa na shetani.
Don't say that you're being fought with by Satan.
Ametupa njia rahisi,
Jesus gave us an easy path.
ametupa njia rahisi ya kujua jinsi ya kujisaidia,
He gave us an easy path in knowing how to help ourselves.
na kupitia maombi.
And it's through prayer.
Tunapojaribiwa kama Wakristo, ni maombi ndio silaha yetu.
When we're tempted, as Christians, we need to pray because it's our armor.
Na niliwaambia wanaobatizwa silaha ya Mkristo ni nini?
And I told those who are going to get baptized that our armor is prayer.
Ni maombi. Maombi ndio silaha ya Mkristo.
That's our weapon.
Usikae hapo umejaribiwa ama umevamiwa na shetani, ukae hapo ukose kuomba, usiombe.
Don't sit down and be tempted or you're being attacked by Satan. You sit down without praying.
Mwambie Mungu, nimevamiwa, kwa hiyo niepushe na mambo haya.
Tell God, I'm under attack. Save me from this thing.
Haribu nguvu za shetani.
Destroy all the power of Satan.
Usikae hapa na kutetemeka.
Don't just sit there trembling.
Mama moja ndo tuliwahi kuongea,
I once spoke to this mother,
akasema kwamba huwa wachawi wanakuja kumuwangia.
and she said that witches come to attack her. She said,
Nikasema sasa wanapokuja ukiwasikia unafanyaje?
I said, when you hear them, what do you do?
Kimoja nikamwambia ni kuomba,
I told them one of the things you should do is pray.
ni maombi tu, kwa sababu hizo hewa mbaya zikisikia maombi ya kweli zinakimbia,
It's only pray. Because those evil spirits, once they hear true prayer, they run.
zinakimbia.
They run.
Shusha moto wa Mungu na kuangamiza, zinakimbia.
Bring the fire of God and destroy it. They run away.
Akaniambia kwamba nikisikia hayo hata kuomba siombi, naanza tetemeka.
She said, when I hear this, I don't even pray. I start to tremble.
Nikamwambia unatetemeka kweli?
I said, you tremble?
Watakugonga kabisa, watakutesa kabisa.
They will destroy you. They'll make you suffer.
Kama unawasikia alafu unatetemeka hata maneno hauongee,
If you hear them and they start to shake,
utakuwa nani mlango wao.
you'll be their prey.
Nikamwambia paza sauti na kuomba, usiogope, usiogope, paza sauti na kumwomba Mungu na kukemea hizo hewa mbaya na kuangamiza hizo hewa mbaya, na Mungu atatusaidia.
I told her to raise her voice and pray. Don't be scared. Don't be scared. Raise your voice and pray to God. And rebuke all of those evil spirits. Destroy all of those evil spirits. And God will help.
Ndo Mkristo inahitajika tuwe macho, tuwe macho,
That is what is needed as a Christian. We need to have our eyes open. We need to have our eyes opened.
tuwe macho, tusisinzie kwa kazi ya Mungu.
We need to have our eyes opened. Don't sleep in the work of God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Najua hapa duniani tunapitia kwenye shida mbalimbali,
I know that we go through different challenges in the world.
tunapitia kwenye shida mbalimbali.
We face different challenges.
Mimi huko kwenye nilikuwa Kongo, waliwahi hata kuchimba misalaba kwenye mlango wangu.
When I used to live in Congo, they dug crosses in front of my door.
Nilikuwa ningali kijana, nilikuwa bado sijaoa.
I was a young man, I had yet to marry.
Wachawi walikuwa wananiwinda sana, ila nilikuwa naomba.
Witches used to hunt me a lot, but I used to pray.
Mama moja akaja, Yesu nikasikia sauti, angalia fulani, angalia fulani.
One woman came. I heard a voice. The voice said, look at this person. Look at this person.
Nikaamuka nikaomba.
I woke up and prayed.
Huyo akurudi tena, alinyamaza.
The woman never came back.
Alikuwa anagonga kwenye nyumba, pau pau pau, juu ya nyumba.
She was going over the roof.
Nilipoomba ikawa ni kimya.
When I prayed, I heard quiet.
Asubuhi yake nikamwendea kwake, nikamwambia kwa nini unakuja kunijaribu?
The next morning, I went to her house. I told her, why do you come to my house to tempt me?
Nikamkuta pembeni ya mlango, nikamwambia kwa nini unaniwangia?
I found her next to her door. I told her, why do you come to bewitch me?
Umekosa nafasi ya kulala, unakuja hadi mpaka uje kunikosesha amani.
Do you not have a place to sleep? You're coming to take my peace away.
Nikamwambia usiongeze tena.
I told her, don't do it again.
Mama huyo alikimbia mpaka chumbani, na hapo nikapata amani.
The mother ran to her room. And then I had peace.
Tuwe macho kwa mambo yanayotufikia.
Let us have our eyes opened to the things that happen to us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Nisingemwendea ama nisingeomba, angeendelea ahadi anakuja hata kunishika.
If I had not went to her, if I had not prayed, she would have continued till she came into my house.
Tuwe angalisho
Let us be careful.
Wakristo, tuwe angalisho.
Christians, let us be careful.
Tuko hapa kanisani ni kumwomba Mungu, alafu tu shetani atudhibiti.
We are here in church. We're here to pray. And imagine Satan making us suffer.
Ndio tunaweza kuwa katika hali ya udhaifu,
Yes, we may be in a weak environment or area.
na Mungu anaona kama tuko kwenye udhaifu, lakini paza sauti, ombe, omba msamaha kwanza, omba msamaha, tanguliza na msamaha, alafu kemea.
And God will see that we're being weak. But raise your voice and pray. Ask for forgiveness first. Start with repentance and then rebuke.
Ni aibu tunaona kama tuko Wakristo kanisani, tunakuja kanisani tunasema ni Wakristo na tunaimba hapa tunaruka kabisa, ila tunachezewa na wachawi,
It is a shame. We claim to be Christians. We come to church claiming to be Christians and we sing, we jump. But demons or witches are playing with us.
wanatuchezea sana.
They play with us.
Ndio unaweza kuwa mdhaifu leo, atakuja atakujaribu, ndio kwenye wanaangaliaga siku ya madhaifu yako, hapo ndo wanavamia,
Yes, you may be weak today. He will come and try you. They make sure to come in your weakest moments. They'll come and attack you.
hapo ndo wanavamia zaidi.
That's when they attack you.
Kwa hiyo uwe angalisho, akishafika nafasi muda huo, ijapokuwa uko kwenye udhaifu, inuka na kuomba.
Therefore, be alert. Be alert when they come. In your weak moment, stand up and pray.
Mungu ni mwenye huruma,
God is merciful.
amekubali akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuwa uhuru, na atakutendea mema, atakutendea mema.
He accepted to die on the cross for our sins so that we'll be free. The same God will do good to you. He will do good to you.
Usikae hapo polepole kama
Don't just sit there and allow yourself to be tortured.
na unajua kuomba.
And you know how to pray.
Kwa hiyo tuwe macho, tusiwe wadhaifu, tusiwe wadhaifu.
Therefore, let us be alert. We should not be weak. Do not be weak.
Nasema kwamba vumilieni mateso.
It says that endure hardships when we're
Tunapoteswa tusiache yote ya Mungu, tusiache kazi ya Mungu, tuendelee na kazi ya Mungu.
facing challenges. We shouldn't let go of the work of God. We should not let go of the work of God. We should continue with the work of God.
Na endelee na fanya kazi
It says that do all works.
mhubiri, fanya kazi ya mhubiri wa habari njema.
Do the work of an evangelist of good news.
Endelea kufanya kazi ya uhubiri wa habari njema, usichoke.
Continue to evangelize. Don't get tired.
Fanya kazi, fanya kazi, Chiza, fanya kazi, usichoke.
Do the work. Do the work. Jesus, do the work. Don't get tired.
Na ukiona ndugu yako anachoka, ukiwa na muda muinue,
And if you see that your brethren is getting tired and you have time, help them to wake up.
muinue, ndo kazi yetu.
Help them to wake up. That is what we're here for.
Muinue, mwambie
Help them to get up. Tell them no.
usichoke, tungali na safari,
Don't get tired. We still have a journey.
na atakusikiliza.
And they will listen to you.
Fanya kazi ya ubiri habari njema, timiza kamilifu utumishi wako,
Do the work of an evangelist. And be faithful in your work or ministry.
timiza kikamilifu, timiza kikamilifu ubatizo wako, Ukristo wako kikamilifu.
Be faithful. Be faithful in your baptism, in your Christianity. Be faithful.
Tutimize kikamilifu Ukristo wetu ama utumishi wetu.
Be faithful in your Christianity or in your work as a servant of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Acha tuendelee na neno la Mungu.
We're going to continue with the word.
Tuangalie Yohana 17 mstari wa 21.
We'll read from John 17, verse 21. That all of them may be one, Father, just as you are in me and I in you. May they also be in us, so that the world may believe that you have sent me. Amen.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Tuwe kitu kimoja ndugu zangu.
Let us be one.
Tuwe na upendo.
Let us have love.
Tujulikane kama tumetumwa na Mungu.
Let it be known that we were sent by God.
Kitu kimoja ndio wa Kristo.
One thing as Christians,
Usimseme ndugu yako.
do not talk about your brethren.
Kuna mambo ya kusema kutokana na kazi, hii kazi imechelewa
There are things that you can say concerning work.
kutokana na fulani.
You can say things about a person.
Hii kazi ya Mungu imechelewa kutokana na fulani.
You can say that the work of God is delaying because of this person.
Kuna mambo yanaeleweka ukisema, na mingine inakuwa
There are things that are understandable if you talk about.
ni kuharibu.
And some other things are killing and destroying.
Inakuwa ni ususu wa kusema sema tu.
It's gossiping and just talking.
Tuwe na upendo.
Let us have love.
Mkristo ni kuwa na upendo, ni kujali ndugu.
A Christian needs to have love. It's to care for your brethren.
Mimi najua kipindi tulikuwa Afrika,
I know that when we were in Africa,
kama siku hizi wanaifanya,
I don't know if people still do this. People still do this.
watu wa zamani walikuwa na upendo zaidi.
People back in the days have a lot of love.
Mimi ningali mtoto kidogo tu,
When I was a young man, when I was very young,
nakumbuka majirani
I remember our neighbors and my parents,
na wazazi wakikusanyika pamoja na kununua mbuzi ya sikukuu.
when they would gather together and they would buy a goat for celebration.
Walikuwa wakichinja na kugawa mafungo
They would kill the goat and give each other.
kwa wale walionunua mbuzi hiyo ama ng'ombe.
They would give each other parts of the goat or the cow.
Alafu wazazi walikuwa wanaangalia, fulani hakupata,
And then my parents would say, this person did not receive anything,
ijapokuwa na yeye amenunua fasi fulani,
even though they bought something too.
anachukua kipande
And then my parents would take a part of the meat and put it in a plate.
anaweka kwenye sahani, eti peleka mpatie mama fulani.
And then they'll say, take this to this woman.
Sijua kama na nyinyi mliwahi kuviona Afrika.
I don't know if you saw such things in Africa.
Huko Kongo ndio kwenye naongelea.
We saw it in Congo.
Mambo ya Burundi bado sijayajua vizuri,
I don't know the things in Burundi yet,
ila najua tayajua.
but I know I'll know about them.
Ndio jinsi walikuwa wanafanya, upendo wa dhati.
That's what they used to do. They had unconditional love.
Na huyo mwingine mwenyewe alipatia, kama na yeye alipata, anamtumia naye tena.
And the one that was given, if he received too, you'd also give to someone else.
Walikuwa na upendo zaidi.
They had a lot of love.
Ila siku hizi sijue
But these days,
tumechemshwa na nini.
I don't know what's boiling us.
Kwa hiyo tuwe na upendo, tuoneshe tabia njema, ionekane kwamba tumetumwa na Mungu, tu mitume wa Mungu.
So let us have love. Show good character. Let it be known that we were sent by God, that we're the apostles of Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
And Jesus help us.
Acha
We're going to finish.
tumalizie Wafilipi.
We're finished from the book of Philippians.
Wafilipi 6
Philippians chapter 6,
4 mstari wa 6.
verse 4 through 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, Haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen.
Ndio hivyo mama.
Do not be anxious about anything, but in everything by thanksgiving, let your needs be known to God.
Tusisumbukie na mambo mengi. Tusisumbue na mambo mengi.
Don't allow yourself to be bothered by anything, but instead give thanks.
Kuomba na kushukuru. Kuomba na kushukuru. Naona siku hizi watu wamechoka na kushukuru kabisa.
In these days, people are getting tired of giving thanks.
Mungu ametusaidia,
God has helped us.
tuna watoto, tuna manyumba, tunaenda kazini, tunarudi, ila kushukuru kumeshapoa.
We have children. We have houses. We go back, we go to work and we come back. But we don't give thanks anymore.
Kushukuru kumeshapoa.
We don't testify anymore.
Kwa nini hatushukuru Mungu?
Why are we not testifying?
Tumwambie umetusaidia sana.
Why are we not saying, thank you, God, you helped us?
Umetutoa kwenye nchi yetu huko kwenye tulikuwa na shida kidogo kidogo huko, ukatuleta hapa.
You have brought us from our own country where we had little challenges and brought us here.
Zile hela tunazipata ijapokuwa zinachukuliwa na mabile mingi, ila tunashukuru kwa kuwa tunakula.
The money that we receive, even though it's being taken by a lot of bills, but we thank you because we eat.
Hatuwezi tukashukuru kwa hayo tu.
We can testify about such things.
Tumshukuru Mungu, na tunapomshukuru naye anafurahi
Let us give thanks to God. And when we give thanks, He's happy.
na kumuomba.
And when we pray to Him, may God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tangia leo tujifunze kushukuru.
From now on, let us learn how to testify.
Tuwe tunashukuru.
Let us testify.
Kuna watu wengi wanasema mimi nitashukuru kimoyo moyo, kwa siri.
There are many who say, I'll testify. I'll testify in my heart. I'll give thanks in my heart.
Mwambie Mungu amekupa mdomo.
Tell God He's giving you something.
Amekupa mdomo wa kuongea.
He's giving you a mouth to talk.
Sijawajaji,
I'm not judging you,
ila ni ya muhimu zaidi kumwongelesha Mungu na kumshukuru kwa mdomo aliyekupa, kwa sauti nzuri aliyokupa.
but it's very important to speak to God and to thank Him with the mouth that He's given you, with the beautiful voice that He's given you.
Nashukuru kwa mambo yote uliyonifanyia, naye atafurahi sana.
Say, thank you, God, for all that you've done for me. He will also be happy.
Mtoto ulimfanyia mazuri, naye ameshukuru.
You did good to my child. You did good to your child, and your child is saying thank you and praying.
Na kuomba tena, tusikose kuomba.
We should not lack prayer.
Tuendelee kuomba, Wakristo wa Mungu, tuendelee kuomba na Bwana wasaidie sana.
Continue to pray. Continue to pray. And may God help you.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuseme nini kwa mwalimu wetu?
The teacher. May God bless you.
Ameongea mambo makubwa. Nafikiri kila mmoja alikuwa na masikio ya kujisikilia.
I believe each person heard what he said.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ametukumbusha tena juu ya wokovu.
He remind us of salvation.
Wengi tumewaza tukisha kuokoka yameisha, nimeokoka, nimebatizwa, yameisha.
A lot of people thought when we receive salvation, it's done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila sema tukisha kuokoka tunapewa sasa kazi kwenda kutangaza Injili.
But the Bible tells us that once we receive salvation, we have to work.
Haleluya.
Amen.
Ngeliuliza ni wangapi umeshaleta kwa Yesu Kristo?
Can I ask you, how many people have you brought to Jesus Christ?
Na hii kila mtu atakapofika mbele za Bwana utakutana na liste ya kazi ambazo ulipewa kufanya hapa.
And once we get in front of God, we have a list of all the work you were told to do, but you didn't do.
Maana Biblia inasema na kwa kazi hizo tutalipwa. Na itakuwa aibu sana na hasara kuona liste iko zero kufanyaga kitu.
And it's going to be shameful to see your list is zero.
Haleluya.
Amen.
Twende tutangaze Injili.
Let's go tell the gospel of God.
Ambia watu Yesu anakupenda.
Tell people Jesus loves you.
Usijali kama haokoke, kama ataokoka haiko kazi yako.
Don't worry. If he's not saved, if he's saved, it's on there.
Atakuja kanisani, hatakuja haiko kazi yako.
If he they come to church, if he they don't come, it's on there.
Unaweza ukamwambilia hapa Yesu anakupenda, njoo kwa Yesu.
You may tell them, come to Jesus, he loves you.
Atendao pokea kule Texas, lakini wewe ndio ulipandaka mbegu.
He may receive salvation in Texas, but you told them here.
Hata hautajuaka, lakini Mungu anajua.
You won't know, but Jesus will know.
Mimi mwalianja nihubiri Injili,
When I start teaching gospel,
sijui alipokeleshaka Yesu mara ngapi, sababu kila nilikuwa nakutana nilikuwa napokeaka Yesu.
I don't know how many times I received salvation because everywhere I went, I received.
Haleluya. Naliaka hata siku moja asikiake kama alifanyaka kazi kubwa.
One day,
Sababu aliendaka Australia kama sijaokoka ningali mpagani, ningali nalewa. Lakini alikuwa ananihubiriaka tule mama huyu.
because the person we told,
Na siku aliendaka hajua hata kama nilishaka okoka na kani nishakuwa pastori.
when that person went to Texas, they didn't know if he was still saved or I'm a pastor now.
Lakini kuna mbegu yenyewe alipandaka. Na mbingu zinajua na talipiwaka juu ile kazi.
The heaven knows.
Wewe pia watu sema tu.
Sijui kuambia mtu Yesu anakupenda watakuomba hela. Hakuna watakuomba hela. Ni mdomo Mungu alikupa ya bure tu sema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako twende kanisani.
Tell your neighbor, let's go to church.
Mtu amepotea wetu mkumbushe, jameni tunakumisi huko twende.
When a person is lost, tell them, let's go to church, we miss you.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili mwalimu anatuambia kwamba kabla ya kuokoka
The second point the teacher told us, before you save, there is a lot of battle.
kuna pia mapambano. Kuokoka ni tofauti na kupambana.
Being saved is different from battles.
Ukisha kuokoka vita inaanza kati yako na shetani, sio wakati wa kulala.
When you are saved, there's a lot of battle between you and the devil. It's no time to sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Ndio maana tuambia tukisha kuokoka anatupea mamlaka.
That's why I tell you, when we are saved, God gives us authority.
Unafikiri ni mamlaka ya kula ugali
Do you think it's authority to eat food or to eat rice?
na kula wali? Ni kupambana, yaani maombi, kuangamiza ulimwengu wa giza.
It's authority to fight battles through prayer.
Kiogopa kuangamiza au takuangamiza au takuacha.
If you are scared of fighting the kingdom of the devil, you will be lost.
Na amezungumzia tena juu ya macho.
He also talked about eye.
Kitu shetani anakimbiliaka kuua kwa mwamini ni macho. Akikuua macho amekumaliza.
If the devil kill your eyes, you are done.
Samsoni alikuwa anaua maelfu ya Wafilisti.
Samson used to kill a lot of Philistines.
Alipomtia mkono tu macho ndio walianza kutobola.
But when the devil hold his hand, they burned their eye. They burned his eye.
Akaanza saga ngano mgereza.
And he went to the prison.
Haleluya.
And
Hapa wakikuondoa macho ama akiwafunga, tunakwambia zunguka au mtagonga gonga hivi vitu vyote.
if they take your eye or close your eye, we will tell you to walk around and we stop all of
Nasikia mtu anabeba tushi na kabambi, nimeokoka.
you hear a person just take a name of I'm saved, but they're still in prostitution.
Mbele ya usharati ndani ameanguka. Akikuazika tu kidogo, wa kwanza kutukanana, kuchambana, kutetana, kusemana. Haleluya. Kanisa haende tena.
They don't go to church anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho hayako,
There's no eye. You can't see.
maana haone kitu kinatukia kule mbele, atagonga gonga kila kitu na sari na kuja kwake.
You can't see what's happening in front of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu wetu Mungu afanye nini?
What should God do to our teacher? May God bless you.
Amen.
Amen.
Na sisi tufanye nini?
And what should we do?
Tusimame imara, tupambane jameni.
We should stand still and fight the battles.
Wokovu ni kushindana, ni vita.
Salvation is battles.
Haleluya.
Amen.
Sio kukaa, ni vita, ni kupambana.
It's not just sitting. It's a battle we have to fight.
Na Mungu awabariki.
May God bless you.
Tunafikia mwisho wa ibada yetu.
We have reached our end of our service.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
The first announcement, Jesus is the King.
Tumehubiriwa neno nzuri, mfalme wa ajabu. Tunaomba neno hili libaki ndani ya maisha yetu, Mungu wetu mtakatifu. Ona, kabla hatujatoka, Mungu wetu, tunaenda kukuonyesha wale wote wamekuja na mahitaji mbalimbali, walio na mahitaji ya magonjwa uwaponye, walio na mahitaji, Mungu wetu, mahitaji mbalimbali ya kifamilia uwe jibu kwa mahitaji yao, walio na mahitaji ya kibinafsi, wanafunzi wale wanahitaji manyumba, wale wanahitaji baraka mbalimbali, acha Mungu ukawabariki. Ni wewe unajua kila mmoja na mahitaji yake. Mungu wetu mtakatifu, usipungukie hata umoja, maana Mungu, hili ni hekalu limetakaswa na wewe. Sulemani akaomba kwamba kila atakayeingia mahali patakatifu ukasikie maombi yake. Nasi Mungu tunaomba usikie maombi yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao ni wagonjwa, Mungu wakute uwaponye. Wale wana shida mbalimbali za kifamilia, nenda utatue hizo shida, uwape amani, sababu wewe ni Mungu wa amani. Ndio maana tunakusanyika mahali hapa ili Mungu utuone, ili tuonekane mbele zako Mungu wetu, na usikie vilio vyetu. Asante kwa kuwa utaenda kuwa Mungu wetu. Tunatangaza amani ndani ya familia zetu. Ile amani ilikuwa inakosekana, acha tangu leo Mungu tutoke hapa tumepokea amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu utangulie kwenye mlango, Mungu nasi tufuate, wa malaika watuzunguke.
Na amani yako twende kuikuta hata manyumbani kwetu. Tunakemea zile hewa mbaya za kutokusikilizana ndani ya zile nyumba katika jina la Yesu. Tunapotoka hapa tukute ni amani imetanda, wa malaika wametutangulia huko na kuharibu kila mahewa yote. Mungu wetu, kama vile umetubariki tukawa mahali hapa, acha wiki ijayo weka kiu zaidi ya kiu ya leo ya kuja kukuabudu. Asante Mungu, tunakuonyesha activity zote za wiki hii. Watakaoenda makazini tunaomba ulinzi, wanafunzi tunawaombea baraka, waweze kubarikiwa ndani ya masomo, ndani ya mitihani. Mungu wetu ukaonekane. Mungu tunakuonyesha tuna sherehe mbalimbali wa kubatizwa, Mungu wetu, sherehe ya graduation na kadhalika na mipango ingine. Acha tuone mkono wako katika maandalizi yote. Mungu wetu mtakatifu, tunaomba hayo machache Mungu, sababu unajua yale tunayoyahitaji, sababu utatenda kama Mungu. Tunapoomba hatujui kuomba vikamilifu, lakini wewe unatujua. Mungu wetu mtakatifu, wale wanahitaji kazi uwape kazi, mapromotion uwape promotion katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zilizofungwa zifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Asante, tunaomba machache, mengi yatoka kwako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sasa na hata milele. Amen, amen. Tusalimiane kwa upendo, tusalimiane kwa upendo.